Wavinya Ndeti vile alisema yaliyondwele sipite.
Sipite.
Nami nasema vita vya kunguru, lakini ni vita vya panzi. Panzi ni aina ya mdudu, ni kama nzige hivi. Vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Wakati alipoingia Raila Odinga kwenye hii handshake yake na Rais Uhuru Kenyatta, tukiwa wadadisi wa maneno matukio, tuliweza kudadisi kwamba ifikiapo uchaguzi mkuu utakaofuata, Rais Kenyatta na naibu wake watakuwa wametengana kabisa. Yeye hakuenda katika hiyo handshake akiwa na nia ya kuwapatanisha, awalete pamoja. Walikuwa ni watu ambao wamemshinda katika uchaguzi, na akawa anatafuta mbinu mpya ya kuweza kujikita pale katika mashindano au ushindani wa baadaye, na ikaonekana kwamba kuna kule kuwagawa watu, unawagawanya, unawatenganisha, kisha unawatawala, divide and rule.
Andrew.
Na lazima hapo tumvulie Raila Odinga kofia. Hata mimi nimeshavua yangu iko hapa hivi.
Kwa hiyo unasema huyu ndio mvuvi.
Lazima umvulie kofia, na ni kitu ambacho amesha shamiri sana katika kukitenda, kwani itakumbukwa kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 1997 aliweza kumkaribia Rais Moi na akaingia katika chama cha KANU na akakivuruga, akatoka huko na wajumbe na wafuasi, na walipojiunga tu na Rais Mwai Kibaki ambaye wakati huo hakuwa rais, lakini alikuwa naye pia anajitayarisha, basi wakakicharaza chama cha KANU barabara, na hata maumivu ya hayo mapigo walionyorosha KANU miaka 20 iliyopita, bado KANU ina hayo maumivu.
Eh?
Kwa hivyo alipoingia pale alikuwa na hilo lengo la kuweza kuwatenganisha, na wakatenganika na kufikia mahali ambapo rais anampigia debe dhidi ya naibu wake. Pamoja na hayo, haya malumbano yao mahali pa hadhara si kitu kizuri. Watu hukosana, watu hukosa kuelewana, hata nyumbani. Wakati watu wanapofunga pingu za maisha, tunawaambia kwamba hata mkigombana, mgombane kwenye vyumba vilivyo ndani, vile vyumba fichu vile vya kulala. Mkisikia mtu anabisha kwenye mlango kokoko, basi mnayafuta machozi na kuja mnacheka, mnatabasamu.
Mnakuja mnacheka.
Huyu mtu na kule kucheka huenda kukawarudisha pamoja, lakini hata wasipowarudisha pamoja, wanapoondoka wageni, unarudi unamuuliza, ehe, ulikuwa umesema namna gani? Mnaendelea na ule ugomvi wenu. Lakini huu mori tunaona, mpasuko, mchipuko, mlipuko, ni mbaya. Na ni vitu kama hivyo ambavyo huchochea na raia pia wao. Ikiwa baba na mama wanagombana nyakati zote mbele za watoto, watoto wanachukua pia msimamo. Wanasema mama ndio mbaya, huyu mwingine anasema baba, huyu baba ni mbaya. Basi familia hiyo inasambaratika. Ingekuwa vizuri tu wangefanyia hivyo vitu kule ndani na kuja nje wakionyesha sura tofauti. Sikuwahi kumwona Rais Moi akilumbana na yeyote, sio tu naibu wake. Na sikuona manaibu wake wakilumbana na yeye, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuwafuta kazi. Sasa Uhuru,
Kwa hiyo kwenye malumbano unafutwa kazi, unaenda zako.
nenda zako, na anaposema mambo yako umeshafukuzwa. Lakini sasa Rais Uhuru hana hiyo nafasi au uwezo wa kumfuta kazi naibu wake. Kwa hivyo anakuja mahali pa umma na kupasuka pasuka Naye huyu anajua kwamba hawezi kunipiga kalamu, naye pia anarudi. Ni tatizo ambalo nafikiri tutaendelea kuliona.